Namo mtazamaji wa Kidani Stars, kama unavyoniona hapa nipo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam Tanzania, kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika mchezo ile ya klabu bingwa Afrika, baadhi ya timu ikiwemo Al Ahly. Moja kwa moja napata kuzungumza na shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, naye alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na swala hili. Bwana kiongozi, vipi?
Safi bwana, hali vipi?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Asad Salum, mwanachama Wekundu wa Terminal.
Ni mwanachama au wewe ni namba ngapi?
Mwanachama kabisa kindaki ndaki 045.
045, namba 45. Sasa unalionaje kundi ambalo wamepangwa nalo mnyama Simba, timu yako, timu pendwa ambayo unaipenda na mpaka sasa hivi ipo hapa katika uwanja wa Taifa?
Kundi nimeliona, sababu kundi letu sisi ni la kawaida sana.
La kawaida.
La kawaida sana kwa timu tuliokuwa nao, la kawaida sana. Kwa maana hiyo sisi tutajipanga, tutapambana nao tu. Tunajua kabisa kwetu lazima kila mechi tuchukue pointi 3. Tukishaenda ugenini angalau tuwe suluhu, nafikiri katika kundi tutakuwa tunapita. Sababu tunataka tujipange kama tujipanga katika mechi iliyopita. Kila mechi katika kwetu tutuondoke na pointi 3. Hiyo lazima katika mechi 3 tuondoke na pointi 9. Tukienda huko makwao tutafute angalau suluhu turudi na pointi 1 au tuwagonge kabisa, lakini kwetu hapa mtu atoki. Waga tuna historia mbaya, lakini sasa hivi historia mbaya hiyo tumefuta.
Mmefuta.
Sasa hivi yani wote wanaokuja hapa sisi halali yetu.
Imefutika kivipi?
Unaona mziki wa miaka hiyo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi kila kicha timu yetu inasajili na ina wachezaji wazuri, wachezaji wanaojua kucheza na Mwarabu paka Muhindi. Sasa tutashindwaje kuwafunga Waarabu safari hii? Safari hii Mwarabu wote anakuja hapa kai paka kwao, yani tumemkosa sana labda Suluhu.
Suluhu. Ndugu zenu wanasema ndo safari yenu bye bye.
Au ndugu zetu wanasema safari zetu bye bye, hata wao safari yao kwenye ligi kuu itakuwa bye bye.
Kwa hiyo ligi kuu mnabeba.
Kwani tusibebe timu yenyewe inafukuza upepo ile?
Kwa hiyo msimu huu unabeba vikombe vingapi?
Si msimu huu tulikuwa tunasubiri kwanza ligi kuu tutabeba.
Uhakika.
Bahati mbaya ile tumekuja kutolewa na wale jamaa, sio mbaya, lakini tunajipanga na mashindano makubwa. Tukicheza mashindano yalobakia haya, sisi tutaumiza wachezaji wetu bure huko, tutatolewa mapema. Tunatafuta ubingwa sasa hivi, akili yetu yote iko kwenye ligi kuu na kwenda mashindano makubwa, kama unaona mafungu yashapangwa. Kwa maana ninachokuambia sisi, shida yetu katika makundi yetu yaliyopangwa ni pointi 3 uwanja wetu wa nyumbani. Basi tukimaliza hapo, tukienda kwenye marudiano huko tunatafuta pointi 1 au tuwafunge kabisa, biashara imeisha.
Mimi naitwa Godfrey Christopher Nyagali.
Wewe bwana ni mwanachama au ni mpenzi wa soka tu?
Mimi ni mwanachama na vile vile ni mpenzi na vile vile ni mwanachama wa tawi la Terminal.
Terminal. Umeona makundi lakini yaliyopangwa dhidi ya mnyama Simba?
Makundi nimeyaona ni ya kawaida sana.
Hebu nitajie timu ambayo unaona kwamba inaweza ikakupa changamoto sana hasa katika uwanja huu wa Mchina, vile vile hata ukienda kwao.
Katika uwanja huu wa Mchina hakuna timu itakayonipa changamoto.
Hata Al Ahly wale wachomoki.
Al Ahly wale kwao ndo watatupa changamoto kwa sababu wana fitina fitina sana wale. Lakini sisi tuna fitina, sisi hakuna fitina, sisi hapa kwetu upendo tu.
Lakini na nyinyi mna fitina.
Unajua Watanzania watu wa upendo sisi, kwa sababu sisi tunaliwakilisha taifa. Kwa hiyo wanatakiwa watusupport sisi. Sisi tukifikia sehemu nzuri ni sasa tumesupport taifa, hata wao next time wanakuwa katika level nzuri kama wanachukua na wao ubingwa.
Anaitwa Justin Joel Mwakitalima,
Wewe ni kama nani hasa katika tawi la Wekundu wa Terminal?
kiongozi mwandamizi wa tawi la Wekundu wa Terminal.
Kiongozi, tumeona Simba Sports Club wamepangiwa. Kwanza umeliona kundi la Simba Sports Club?
Nimeliona kundi.
Hebu nitajie timu ambazo zimepangiwa hasa katika lile kundi.
Nimewaona El Halal, nimewaona kuna hii sijui timu ya nini Algeria, AC Vita ya Congo. Nimeziona hizo baadhi za timu.
Hebu nitajie timu ambayo unaiogopa, ambayo unaiona ikija hapa katika uwanja huu wa Mchina Dar es Salaam Tanzania inaweza kukuchachafya kidogo.
Hapana.
Uione?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mpira sasa hivi umebadilika. Sio kama mpira wa zamani. Hakuna mtu alikuwa anajua kwamba Croatia wanaweza wakaingia fainali ya kombe la dunia. Watu waliziwekea oh fulani fulani. Lakini mimi naamini Simba ndio kiboko ya Waarabu. Kwa hiyo mimi sina shida.
Lakini
Ninachowaomba tu wana Simba tupambane. Lakini namuomba Mungu tu kwamba tumepangwa na kundi. Watu wanakuambia sisi tumepangwa na kundi jepesi. Katika hizi 16 zilizoingia 16 bora, hakuna timu nyepesi. Yaani wameingia mabingwa. Kwa hiyo hakuna timu nyepesi, timu yote ngumu, ila sisi tutapambana tutakavyoweza. Tunachomomba Mungu tu kwamba pointi 9 tuzibakize ndani ya Mchina hapa.
kwa Mchina.
Hapa tuzibakize pointi zetu 9.
Hizo nyingine mnawaachia.
Tunakwenda kupambana sasa nyumbani kwao. Mimi nawaomba tu umoja, mshikamano, upendo na amani, sisi ndio tutakachotufanya tushinde. Tukiweka mshikamano, Sisi mashabiki kwanza tukatengeneza mfumo kama tulivyotengeneza kwenye Nkana. Nkana kwanza wamefungwa hapa kuonana na mashabiki. Kawanja kao ni kadogo sana. Wamekuja kukutana kwa Mchina, afu Mchina tumeitapisha. Kwa hiyo tukiitapisha Mchina, hata hayo makundi mengine yanayokuja sijui timu za wapi, watakuja kuangalia, du, hawa jamaa wako vipi? Kwa hiyo mimi nawaomba tu mashabiki wa Simba popote walipo, wakiona mechi ya kimataifa wapande magari waje. Yaani nyumbani kumenoga, Simba nguvu moja. Umeelewa? Ndio maana tunasema Simba nguvu moja. Yaani mimi nawaomba tu wakisikia tu mechi ya Simba imepangwa, walioko mikoani waje, wamiminike. Tukiujaza uwanja huu achomoki mtu hapa, tunampiga bajaji hata anaenda tunakupambana naye nyumbani kwao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.